Haleluya, haleluya mpendwa. Salamu za Kalvari katika jina kuu la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo, asubuhi njema ambayo Bwana ameweza kutubariki nayo akiwa na kusudi njema juu ya maisha yetu. Leo siku ya kwanza ya kuanzia hii wiki, tutakuwa naye mtumishi wa Mungu Pastor Stephen Kivuva, ambapo kila asubuhi atakuwa anatubariki na neno la Mungu. Mimi hapa ni Pastor Lucy Michael kutoka kanisa la ABC ya Munyu, ambapo nakukaribisha katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV. Kabla ya pale tutaweza kubarikiwa na huu wimbo ndio pastor aweze kuendelea na neno. Karibu.
Karibu tena watazamaji wetu kwenye runinga yako ipendayo ya Undugu, tukiwa hapo mjini Machakos, na nadhani unaendelea kupata vipindi vyetu kwa njia iliyo mufti kabisa. Basi asubuhi ya leo ningependa kukusabai tena na kukaribisha kwenye kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka asubuhi. Jina langu ni Stefano Muli Kivuva kutoka huko milimani ya Iveti, nikiwa na wingi wa matumaini ya kwamba Mungu amekurausha vema na uko na matumaini ya kuweza kuendelea katika upya wa maisha haya tunayoishi hapa ulimwenguni. Basi mpenzi mtazamaji, leo hii ningependa tusome kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari ule wa kwanza hadi wa pili. Na kabla sijasoma tupate kuomba. Baba na Mungu wetu uishie milele, na kushukuru nasema asante ni kwa ajili ya wema na fadhili zako na baraka zako za asubuhi ambazo umefanya kwetu. Ni kupitia uwepo na neema zako Mungu wetu umeturausha na tukaweza kuona asubuhi ya leo. Na ndiposa tunakuomba ukanende nasi, ee Mfalme, kama watoto wako, ili kwamba tukaweze kuongozwa na nguvu zako na mapenzi yako yakaweze kutimika katika maisha yetu. Tusaidie na utulinde na ututie nguvu, na neema ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nasi kila wakati. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu omba na kushukuru. Amina. Mpenzi mtazamaji, kama vile nimetangulia kukuarifu ni kwamba tutasoma kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari ule wa kwanza hadi wa pili, na nitasoma. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Mpenzi mtazamaji, Mungu wetu ni wa upendo mwingi kwetu kama, na Mungu huwa anaangazia mwanadamu kwa sababu alipo viumba vyote vilivyomo katika dunia, alimweka mwanadamu kuwa kipaumbele kuweza kulinda kile chote Mungu alichokiumba. Hivyo basi mwanadamu akapewa majukumu na akawa nguzo muhimu kwa yote Mungu aliyoyaumba na ama aliyoyafanya. Na ni jukumu letu kama wanadamu elewe ya kwamba kumfuata Mungu ni kwema katika maisha yetu. Mpenzi mtazamaji, wakati unapoamka, je, unamfuata nani ama utaenda kufuata nani? Ni ombi langu kwamba na Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila wakati anatumulikia na nguvu zake kupitia uwepo na neema zake, ataweza kuangalia kuona unatembea naye kama utamfuata huyo Mungu. Na sielewi hata kama wewe hujaokoka, kuna wakati na pia Mungu anakupatia neema wakati wa neema ili kwamba ukajichagulie. Na kama vile tunavyosoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, maana jinsi hii Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa huyo Yesu Kristo mwanaye, ili kila yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo, wapenzi watazamaji, ni vizuri kuelewa kumfuata Mwenyezi Mungu kuna manufaa, na kumfuata Mwenyezi Mungu kunatupatia kila wakati kuwa na uzima wa milele, kwa sababu tukimfuata Mwenyezi Mungu na tuokoke na tukiwa ndani yake, anatupatia rehema, anatupatia mwongozo ufaao, na kila wakati anatuangazia kutembea naye, na ili kwamba akaweze ona mambo yetu yakiwa mema katika dunia hii. Hivyo basi, fuate Mungu kama watoto wanaopendwa. Sisi ni watoto wanaopendwa na Mwenyezi Mungu. Yule aliyeokoka anapewa kibali cha kuwa mwana wa Mungu. Unajua watu wote watu wote ulimwenguni walioumbwa na Mwenyezi Mungu wanakuwa watu wa Mungu. Lakini kama utachagua njia ya wokovu, utaanza kuitwa mwana wa Mungu. Utakuwa na kibali cha kuitwa mwana wa Mungu. Utakuwa na kibali cha kuweza kuhesabika kama mwana katika ufalme wa Mungu. Hivyo basi, haijalishi dhambi zako ni kiasi gani, haijalishi umeua, haijalishi wewe ni mtu wa aina gani, haijalishi umebungia pombe kiasi gani, haijalishi umevuta bangi kiasi gani, madawa ya kulevya umetumia namna gani, lakini Mungu anakutazama na anakuona na anakupenda ukiwa jinsi ulivyo. Ndivyo maandiko yanavyosema, njoo tu kama vile ulivyo, nami nitakupumzisha. Asubuhi ya leo ukiwa pale ndani, pengine ukiwa mgonjwa, pengine uko katika mahali pako pa kazi, pengine unatutazama ukiwa pale nyumbani na umekata tamaa, umeona wewe ni mtu duni, haufai. Lakini nataka kukuambia wewe ni mtu wa maana katika dunia, na Mungu anakuona ukiwa mtoto. Nimekuja kukupatia utumaini na ujumbe wa tumaini kwa maisha yako. Ni kuambia kwamba Mungu anakupenda jinsi ulivyo na anakuona ukiwa mtoto wake. Hivyo basi, hata wale ambao wamerudi nyuma, hata wale ambao hawamjui Mungu, hata wale ambao hawaendi kanisa, bado Mungu anakupenda na anakuangazia uweze kuendelea kujua ya kwamba kuna matumaini makubwa na Mungu anakuita mtoto. Mstari wa pili unasema, mkaenende katika upendo kama Kristo alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Ukiwa mtoto wa Mungu, Mungu anakutengeneza, unakuwa unanuka vizuri katika ulimwengu, unakuwa ni mtu wa nuru na unatembea katika nuru. Mpenzi mtazamaji, ningependa ujue ya kwamba harufu nzuri inatoka kwa Mwenyezi Mungu, na ndio anatupatia ile harufu nzuri tukiwa katikati ya wanadamu. Ile harufu inasikika, ile harufu inaonekana kwetu, na kama ile harufu inaonekana na inasikika na watu, inamaanisha kwamba Mungu ametutunukia kuwa na harufu hiyo nzuri ya kuweza kumpendeza Mwenyezi Mungu na kukaa, kwa sababu Mungu mwenyewe alimtoa Yesu Kristo kuwa dhabihu, dhabihu ya upatanisho, dhabihu ya kuleta watu pamoja, ili kwamba kila mmoja aweze tembea na aweze jua ya kwamba kuna Mungu ambaye anamjali. Wewe ambaye hauna matumaini, ningependa kukuhimiza, kuna matumaini, kuna uwezo wa Mungu ambao unapatia watu matumaini. Pengine umekaa pale unasema ujui vile utakaa, unajihurumia, unaona ni kwamba maisha yamefika mwisho. Hapana, Mungu anakupenda na Mungu anakuita mwana. Hivyo basi waitika, kwa sababu Mungu hupatia wanadamu huru. Mungu ametupatia huru wa kujichagulia. Mungu ametupatia huru ili kwamba kila mmoja aweze kujichagulia njia yake. Na andiko la Mungu lasema kila mtu ni huru afanye mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
akapate baraka, ama kuasi apate laana. Ni jukumu lako uweze kuelewa, mpenzi mtazamaji, ya kwamba Mungu wetu ni wa uhuru. Kwa mtazamo tu, angalia nchi yetu inaelekea uchaguzi mkuu, na kila mwananchi atachagua yule kiongozi anayemfaa, na kama vile tunavyochagua vile tutakavyo, ndivyo Mungu anataka tujichagulie. Na ombi langu ni wewe ujichagulie, usiende jehanamu, bali ukaweze kuenda katika uzima wa milele, na ule ufalme wa Mungu ambao tumetengenezewa uwe kati pale, na Mungu atafurahishwa. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, zidi kukaa ndani ya Yesu, akufanye mtoto, akufanye mwana wake, na uwe na ujasiri, uwe na ujasiri, na Mungu atusaidie na Mungu atulinde, ili kwamba tukiendelea kuwa watoto wake atushike mkono. Hayo ndiyo maombi yangu, ili kwamba kila mmoja wetu aweze jua ya kwamba kuna Mungu ambaye ako mbinguni na anajua na anaona mapito yetu tukiwa hapa ulimwenguni, na hata tukiwa waovu kiasi gani anatupenda. Tuje karibu naye ili atufanye kuwa watu wema, ili atusaidie na atushike mkono tukaweze endelea na upya wa maisha. Bwana akubariki na alibariki neno lake. Tupate kuomba. Baba Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, tunakushukuru ee Bwana. Twasema asante ni kwa ajili ya kututolea Yesu Kristo mwana wako wa pekee, na akafa kwa ajili ya dhambi zetu, na hakika tumeweza kufanyika wana katika ufalme wako. Ndiposa twasema asante kwa sababu wewe ni Mungu ndani yetu, na tunakuomba Bwana ukazidi kutubariki na ukazidi kutuinua, kwa maana wewe ni Mungu unayetujali. Asante kwa ajili ya mtazamaji, na muombea kwako endapo kutoka na kuelekea mahali pake pa kazi, ili kwamba ukambariki, ili kwamba ukamuongoze na ukawe pamoja naye. Yule ambaye amekata tamaa, yule ambaye anaona hakuna maisha baada ya kuona mambo yake yameharibika, mfunze kuwa wewe bado unampenda. Hata yule ambaye anajionea huruma, anajua, anasema ako na dhambi nyingi, Mungu kwako mwanadamu akitubu unamsamehe na unamleta karibu kuwa mwana wako. Asante Yesu, maana utatusikia na maana tayari umetusikia, na nguvu zako si pamoja nasi. Saidia walio wagonjwa, ninawakumbuka ili Bwana ukawasaidie, na ili wakiona wakiwa wameponywa na nguvu zako watazidi kukushukuru. Wale ambao wamelemewa na lindi la dhambi, Bwana wakumbuke na uwaongoze, kwa maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe. Tusaidie kama jamii, tusaidie kama taifa, ili kwamba tukaweze kuishi tukikupendeza na tukikaa ndani yako, mambo yatakuwa mazuri, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unatujali na unatuita wana katika ufalme wako. Na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba pamoja na kushukuru. Amina. Asante mtazamaji, naamini ya kwamba umebarikiwa na utazidi kuendelea na kubarikiwa. Jina langu ni Stefano Muli Kivuva kutoka MBC Kikambuani kule Milimani Iveti, nikiamini ya kwamba Mungu atazidi kushikilia na kuzidi kukuona kama mtoto wake kwa sababu anakupenda. Barikiweni na Mungu awe pamoja nanyi, na neno litaendelea. Shalom.
Basi mpenzi mtazamaji wa Undugu TV, na matumaini yangu ya kwamba mtumishi wa Mungu Pastor Kivuva ameweza kukubariki vilivyo. Leo ameweza kutufundisha ya kwamba tujifunze jinsi ya kumfuata Yesu. Nami hapa nataka nikwambie ya kwamba kama vile ambavyo watoto hupenda sana kujifananisha na wazazi wao, wanapenda sana hata kufanya vile wazazi wao wanafanya. Nasi tuko na mzazi ambaye ni Mwenyezi Mungu. Mtumishi wa Mungu ameweza kutuhimiza ya kwamba tuweze kuwa na ule Upendo. Kwa maana Mungu mwenyewe aliweza kuwa na upendo wake kwetu mpaka ikambidi amtoe Yesu Kristo akiwa mwanaye wa pekee ili aweze kukufa ama aweze kufa ni kwa ajili yetu. Na hii ilitokana na ule upendo ambao mzazi wetu Mungu aliweza kuwa nao kwetu sisi binadamu. Hivyo basi, mpendwa, ukiwa umejaa upendo utakuwa kama mzazi wetu ambaye ni Mungu. Jifunze kujifananisha na Mwenyezi Mungu. Ukijifananisha na Mwenyezi Mungu, nikijifananisha na Mwenyezi Mungu, nikijaribu kumfuata, nitakuwa na ule upendo, na nikiona yule mwingine nitamuona na nitamjali kama vile mimi mwenyewe ujinjali. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ule upendo ambao niko nao. Jifananishe na Mwenyezi Mungu, jifananishe na Yesu Kristo, jawa na huo upendo kama vile mtoto hujifananisha na mzazi wake. Mtumishi wa Mungu ametuhimiza kabisa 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 tuweze kujifananisha na Yesu Kristo na tuweze kufuata njia zake. Barikiwa sana mpenzi mtazamaji na mtumishi wa Mungu Pastor Kivuva. Mungu akubariki sana na endelee na kukuongezea mengi kwa sababu ya mtazamaji wetu. Hadi hapo kesho, mpenzi mtazamaji, endelea na kubarikiwa na vipindi vyetu, na kabla endelea na kubarikiwa na vipindi vyetu. Nitakuacha na huu wimbo. Kuwa na siku njema. Shalom.